Klabu ya ndondi ya Mathare inawapa watoto nafasi ya kujifunza ndondi ambayo inawazuia kushiriki maovu haswa wakati huu ambapo shule zimefungwa muda mrefu tu kwa sababu ya janga la corona. Mwanahabari mwenza Mashirima Kapombe anaarifu.
Vanessa Wanjera mwenye umri wa miaka 14 amekuwa akija hapa kujifunza ndondi kwa miaka 2.
Train because I want to be a champion.
Wanjera ni mmoja wa watoto ambao huja kwenye klabu hii ya ndondi ya Mathare North ambapo wanapata muda wa kutangamana unaowaepusha na maovu. Mazoezi haya ni bure na imekuwa afueni kwao tangu shule zifungwe mwezi wa tatu kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona.
Badala huko mtaani sisi tuna encourage wakam kufanya mazoezi nao baada kwa mtaani pale idle.
Masharti ya serikali kuhusu kupambana na korona yanatiliwa maanani hapa. Idadi ya watu wanaoruhusiwa kuingia wakati mmoja ni wachache. Usafi pia unazingatiwa, kwani kunasafishwa mara tatu kwa siku na vieuzi vinatumika na wote wanaoingia hapa.
Sisi sana sana huwa tuna train morning kutoka saa 3 kumaliza tunaga time kulingana ile kitu tunafanya.
Tangu klabu hii ifunguliwe mwaka wa 1985 imezalisha mabingwa wa ndondi nchini akiwemo naibu mkufunzi anayehudumu hapa John Kimani. Andrew Odhiambo mwenye umri wa miaka 18 ana moyo huo huo wa kuwafunza wadogo wake jinsi anavyofunzwa yeye, haswa wakufunzi wakikosekana.
Most of the time unaweza pata kocha hayuko, unaweza pata kocha hayuko, sasa inabidi mimi nimechukulia, unaona.
Tangu shule zifungwe, idadi ya watoto wanaokuja hapa imeongezeka. Hata hivyo, idadi hiyo imewapa wakufunzi nafasi ya kuwaongoza watoto hao kwa njia ya maadili. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.